Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya kitu ambacho kimewaacha kimeshangaza watu wengi sana kiukweli, na hii ni kitu ambacho kiukweli kimeonyesha kabisa kwamba Harmonize anajali na hana ubaguzi, kwa sababu nafahamu kwamba ma celebrity wengi sana huaga wana tabia fulani hivi, yani unakuta kuna baadhi ya mastaa ambao hawanaga zile habari za kujisocialize pamoja na wasanii wengine au na jamii kwa ujumla, lakini Harmonize naona kwamba kwa upande wake yeye imekuwa tofauti, na sasa hivi Harmonize ameonekana kama vile hana ubaguzi, hachagui wala nini, yeye anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe anapenda kufanya bila kujali kwamba baadhi ya watu watamuonaje. So Harmonize bwana ameshafanya vitu vingi sana, lakini this time around ni kwamba ameonyesha upendo wa hali ya juu kwa familia na wafiwa wa MAUNDA ZORO. Tunafahamu kwamba dada wa Banana Zorro na pia vile vile ni mtoto wa mzee Zahir Zorro, ni kwamba amefariki dunia bwana siku ya jana, usiku wa kuamkia jana, ambapo alipata ajali ya gari ambapo gari yake imegongana na lori la mchanga maeneo ya kule nyumbani kwake, maeneo ya Kigamboni huko jijini Dar es Salaam. So MAUNDA ZORO alifariki dunia na mpaka sasa hivi bado kuna msiba maeneo ya Kigamboni. Bado watu wanaomboleza, na msiba huu imekuwa ni pigo kubwa sana kwa baba mzazi wa MAUNDA ZORO, mzee Zahiri Zorro, Banana Zorro, na pia vile vile mume wake MAUNDA ZORO ambaye amemwacha na watoto watatu wa kiume, ambapo yeye mwenyewe kwa mujibu wa mume wa MAUNDA ZORO bwana amefunguka kwamba hili ni pigo la pili ndani ya miezi hii hapa miwili tu. Hili ni pigo la pili kwa sababu mwezi wa kwanza ni kwamba mume wa MAUNDA ZORO kaka yake alifariki dunia. So this time around ni kwamba mke wake tena amefariki na amemwacha na watoto watatu. Amesema kwamba of course anafahamu kwamba wote tutafariki na ndivyo Mungu alivyopanga, lakini kifo cha MAUNDA ZORO kimemuumiza sana. So ni vitu ambavyo ni huzuni kwa kweli imetanda, lakini pia vile vile Harmonize pia ameonyesha kujali hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana. Aliposti Harmonize katika ukurasa wake pale, aliposti kumwisha au kuwapa pole au kuonyesha kwa zile condolences, yani kama vile ameguswa, yani alionyesha kwamba ameguswa kiukweli na msiba wa MAUNDA ZORO. Lakini pia vile vile sio Harmonize peke yake, KAJALA pia alifanya hivyo, Diamondplatnumz naye pia alifanya hivyo, the same thing. Wote wasanii wengi sana wameguswa, lakini kwa upande wa Harmonize amefanya kitu kingine extra, ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize ameweka picha, ameposti profile picha ya MAUNDA ZORO. Yani ile profile picha ya Harmonize sasa hivi inaonekana sura ya MAUNDA ZORO, sura fulani hivi black and white, moja kati ya picha ambazo nadhani zitatumika zaidi katika kipindi hiki hapa cha majonzi na katika kipindi hiki hapa cha msiba wa MAUNDA ZORO. So ni kwamba Harmonize bwana ameweka profile picha ile DP pale ya Instagram yake, ameweka pale sura ya MAUNDA ZORO. Yote hayo ni kuonyesha tu kwamba anamuenzi MAUNDA ZORO akiwa kama moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu, na amefanya sanaa yake ya muziki na nyimbo zake zinaishi mpaka leo, kama vile Nataka Niwe Wako pamoja na ngoma nyingine kibao ambazo zimefanya vizuri sana kutoka kwake MAUNDA ZORO. Ni mmoja kati ya wasanii wakali kweli kweli, na tunafahamu kwamba MAUNDA ZORO bwana, familia yao ni familia ya wanamuziki, kwa sababu baba yao alikuwa pia ni mmoja kati ya wanamuziki mahiri sana katika game hii hapa, na tunafahamu kwamba babake MAUNDA ZORO, yani mzee Zahir Zorro, naye pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wakali sana wa muziki huu, na mpaka sasa hivi bado anafanya performance katika kumbi mbalimbali, mahoteli tofauti tofauti, na ni mpiga gitaa pia mzuri sana. The same thing applies pia kwa Banana ambaye ni kaka wa MAUNDA ZORO tokea enzi zile za Coca-Cola Popstars, kama unakumbuka enzi hizo za Madam Rita anaanzisha hilo shindano. Tunakumbuka kwamba Banana Zorro alikuwa ni moja kati ya washiriki ambao waliweka historia katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava, na mpaka leo Banana anafanya vizuri na hivi karibuni tu ameachia kazi nyingine. So ni kwamba familia yote ilikuwa ni ya mziki zaidi. So Harmonize bwana ameweka hiyo posti, ameweka profile picture, amebadilisha, ameweka picha ya MAUNDA ZORO, na hii ni takriban kama siku ya pili hivi Profile picha ya Harmonize bado ni picha ya Maunda Zoro, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize pia na yeye ameguswa na msiba huu, na pia vile vile sio tu kuguswa, ameonyesha kwamba anathamini na anaelewa wanachokipitia wafiwa pamoja na watu wote ambao walikuwa wako karibu na Maunda Zoro. Tuliona hata Mona Lisa alivyofika pale msibani alilia sana, kwa sababu siku ya umauti ambayo Maunda Zoro anakutwa na umauti au ajali hiyo, ni kwamba Mona Lisa walikuwa pamoja na Mona Lisa. So ye Mona Lisa aliwahi kuondoka nyumbani and then Maunda Zoro akaja kuondoka baadaye majira kama ya saa 4 za usiku and then ndo akapata hiyo ajali. So mmoja kati ya watu ambao waliguswa sana na msiba huu ni Mona Lisa, kiasi kwamba alikuwa analia mpaka mzee Zahiri Zoro mwenyewe akawa anamfariji, anamwambia pole, jikaze na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize bwana ameweka hiyo profile picture na watu wamekuwa na muitikio tofauti tofauti kupitia page za Instagram. Kuna baadhi ya page hapa zimeposti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano kuna page hapo ameandika, hii hapa ni ya Mfungua Code, ameandika kwamba bwana safi sana Harmonize, ila sasa na msibani uende. Alafu nimekumbuka kitu hivi, humu kila mtu ameisha. Okay, so yeah, mfunguaji kodi naye pia ameposti, amesema kwamba of course amependa sana kitu ambacho Harmonize amekifanya, lakini amemsisitiza kwamba hakikishe pia na msibani anaenda. Kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa na Banana Zoro kuhusiana na msiba wa Maunda, ni kwamba Banana bwana amewajulisha watu kwamba msiba huu bwana utafanyika maeneo ya ulianzia pale nyumbani kwa baba mtu kwa mzee Zahiri Zoro, lakini baadaye utaenda kule kule Kigamboni maeneo ya Tuangoma, ambapo huko ndipo nyumbani kwake mwenyewe sasa Maunda Zoro, huko ndipo msiba utakapohamia na atazikwa mnamo siku ya Jumamosi, yani siku ya kesho. Hatujajua ni muda gani, lakini Banana alishaweka hivyo, aliandika akasema kwamba familia ya Zahiri Zoro, Zahira Ali Zoro, tunasikitika kutangaza kifo cha binti na dada yetu Maunda Zoro, Maunda Helen Zoro, kilichotokea jana kwa ajali ya gari Kigamboni jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi tutatoa baadaye. Leo msiba uko ulikuwepo Maweni Kigamboni, lakini nyumbani kwa mzee Zahiri Zoro, lakini utahamishiwa huko nyumbani kwa marehemu ambapo ni Toangoma. Bwana ametoa na Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. So hiyo ni moja kati ya posti ambazo ameziweka mtu mzima Banana Zoro. Lakini still tukirudi katika point ya Harmonize kuweka profile picture,
Sasa ndo
tukirudi katika issue ya Harmonize kuweka profile picture, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize ameweka picha ya Maunda kwenye DP yake ya Instagram kama sehemu ya kumwenzi Maunda Zoro. So kuna sehemu nyingine hapa ameandika kwamba bwana Harmonize ameweka picha ya Maunda kwenye DP yake Instagram kuonyesha upendo na kumuenzi marehemu Maunda Zoro. So watu wamekuja hapa kuweka comment zao au maoni kuhusiana na hilo na hicho kitu ambacho amekifanya Harmonize. Nitasoma hapa comment chache. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana huyu ni Mashalove TZ amesema kwamba anaweka heka sana huyu jamani ka. Okay, Lulu Ivan amesema kwamba bwana okay, karibu Bongo, mtu anakuona wa muhimu ukifa, ukiwa mzima bwana utajiju na maisha yako. Kuna mtu hapa anaitwa Upendo Nashfa amesema kwamba bwana hilo ni jambo zuri. Okay, Baby Fashea amesema kwamba bwana alikuwa wapi kipindi yupo hai? Huu ni unafiki tu, mbona hakutaka hata kufanya naye kolabo katika nyimbo zaidi kama sehemu ya kumbukumbu. Wasanii bwana, ndio maana wakaitwa ni wasanii. Okay, so hii issue ya kufanya kolabo na Maunda bwana, watu kweli wa Tanzania hawana jema, kwa sababu tunamuona sasa hivi Harmonize amekuwa akifanya kolabo na wasanii wengi sana wa zamani kama kuwapa heshima, lakini watu wanasema kwamba amezidi kufanya remix, amezidi sana kujifanya anafanya kazi na malegend, lakini still tena sasa hivi tena watu wanasema kwamba angefanya kazi na Maunda kama kuonyesha heshima, wakati huku akifanya, yani inakuwa kidogo controversy, vitu vinakuwa vimechanganyika changanyika. Lakini ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.